Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Na kwa maslahi ya serikali yetu, shughuli hizo zinasitishwa hapa kanisani, lakini na mpaka nyumbani tusione shughuli hizo zikiendelea. Lakini vile vile ni marufuku kufanya shughuli zote hapa. Tumesitisha shughuli hizo siku ya leo mpaka itakavyoamuliwa vinginevyo. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa kanisa hili limekuwa likitembea na katiba ya Pentecostal Christian Church of Tanzania, lakini imekuwa ikitembea na usajili wa Pentecostal Christian Church of Tanzania, utaratibu wote haukutumika na vinginevyo, hata maongezi namna kutambulisha kama ni tawi au sio tawi pia vijafuata sheria nchi. Kwa mantiki hiyo pia msajili wa vyama hivi vya kijamii, Wizara ya Mambo ya Ndani, basi tutamtaka ajiridhishe utendaji kazi wa kanisa la Pentecostal Christian Church of Tanzania, ajiridhishe na vile vile atawajibika kutueleza kwa nini usajili wake umekuwa kama anaugawa kama karanga au anaugawa kama Big G. Kwa nini ameenda nje ya mipaka ya nchi hii au serikali hii imempa nafasi ya kutumika kuwa na kanisa, lakini yeye anaenda nje ya mipaka hiyo. Kwa hiyo msajili wa vyama atafuatilia hilo kanisa kuona kwamba anaona namna ambavyo anafanya kazi na matumizi ya usajili na namna ambavyo wanatenda kazi na masuala mazima ya kanisa. Ndugu zanguni, kwa haya niliyoongea, bila kupoteza muda, kuanzia sasa muda huu wa saa 9 na dakika 16 alasiri, shughuli zote mahali hapa zimesitishwa rasmi. Niwatake viongozi wa serikali ya mtaa kuanza kuratibu jambo hilo, lakini vile vile viongozi wa kata hizo mbili, Butimba na Buhongwa, kuendelea na haya niliyoongea, kuratibu na kuhakikisha hamna shughuli zozote zinafanyika. Lakini vile vile nakutaka OCD wilaya Nyamagana na timu yako kuangalia mahali hapa, hiki nilichokiongea kwa niaba ya serikali ya wilaya Nyamagana, kwa niaba ya kamati ya usalama wilaya Nyamagana, basi kinasimamiwa na kinawekewa mkazo.
Zaidi ya mara 6. Hii hatujawahi kuiona, hata ukisoma kwenye Biblia haipo. Maana hapa tulikuwa tumeshazoea yeye akisema ni Mungu chini ya jua, Mungu Simba, kabila la Msukuma. Tukiangalia kwenye Biblia haipo, na amewateka watu wengi, amewapotosha wengi. Lakini kwa hili namshukuru sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakika amesikia maombi ya watu wanaomuomba Mungu katika roho na kweli.
Kwa jina naitwa Enita Enoki, ni jirani wa mtaa huu wa kanisa hili. Ni ibada gani isiyosoma Biblia au kanisa gani isiyosoma Biblia? Mimi mwenyewe ni Mpentekoste, ni Free Pentecost. Lakini tunasoma Biblia. Mbona yeye asomi Biblia? Na wakitaka kumkemea shetani wanaenda kulala kwenye matope kwenye mtaro kule. Alafu wanampiga shetani. Wakichelewa kila Ijumaa wanatoa shilingi 12,000 kwa ajili ya kuangaliziwa mambo yao. Sasa huyo ni Mungu wa wapi?